Nakumbuka mwanzoni mwa mwezi huu Mheshimiwa Zitto aliandika kwenye mitandao mbalimbali ikiwepo Instagram kwenye wiki ya kwanza ya mwaka huu kwamba CAG alikuwa amefanya ukaguzi maalum hazina, na katika ukaguzi huo aligundua wizi mkubwa, ubadhirifu wa trilioni 1.5, na ametoa ripoti maalum ya ukaguzi huo, na ripoti hiyo imefika ofisi ya spika na spika amekalia ripoti hiyo. Sasa hayo mengine nilikuwa sijali sana, lakini linalonihusu mimi ni kwamba nilituhumiwa kwamba nimekalia ripoti hiyo, na hasa kwenye Instagram ya tarehe 8. Ningependa kusema mbele ya bunge hili na kwa wananchi wa Tanzania kwamba ndugu yetu Zitto anapenda sana tabia za kusema uongo, na haipendezi mtu mzima unasema uongo, si utamaduni mzuri. Kama ni barua imetoka kwa CAG imeenda kwa spika, wakati wa wabunge tukiwa tuko likizo ya mwaka, wewe unajuaje pale katikati unafanya kazi ofisi ya CAG au inakuwaje? Lakini niseme tu kwamba barua tajwa, yeye alisema tarehe 8, mimi nimeletewa ofisi ya Dar es Salaam tarehe 16 mwezi huu. Kwa hiyo haikuwa kweli. Lakini pia baada ya kuipata tarehe 16, muda mfupi baadaye nikawa nimeipeleka kwenye kamati ya PAC kama ilivyo ada, kwa sababu hata nyinyi wenyewe kama kuna ubadhirifu wa trilioni hivi, spika nakaliaje jambo kama hilo? Nyinyi wabunge msijue? Is it possible? Kama tulihangaika naye kwa bilioni 300 za escrow bunge lililopita, leo trilioni 1.5 spika amekalia. Sasa huku kupakana matope, taifa zima linamuona spika kama ni mtu fulani wa ajabu ajabu hivi. Na haya yanatokana na nyinyi wenyewe wabunge miongoni mwetu kuipaka ofisi ya spika matope ya kila aina. Sasa sijui kwa madhumuni gani, sijui kama ni kuretire imprest au ni nini. Kwa hiyo niseme kwamba taarifa hiyo haikuwa ya kweli, ni taarifa ya uongo. Na kama mnavyojua, tarehe 20 Aprili mwaka jana 2018, Mheshimiwa Rais alikuwa akiapisha majaji Ikulu Dar es Salaam. Alimuuliza CAG, uliponisomea taarifa zile kabla sijapeleka bungeni, hukuniambia habari ya wizi wa trilioni 1.5. Hizo hela zimeibiwa? Ninyi wote mliosikiliza, CAG alijibuje pale? Akasema hakuna mambo kama hayo mbele ya Rais Ikulu. Na wiki iliyopita tulipopeleka jambo hili kwenye kamati ya PAC, liliulizwa pia kuna wizi wa aina hiyo, yeye mwenyewe akiwepo CAG. Deputy CAG akajibu hakuna wizi wowote wala ubadhirifu wa trilioni 1.5. Kwa ushauri wangu tu kwa waheshimiwa wabunge kwa ujumla wake ni kwamba hebu tujikite katika ushindani wenye tija, sio kuendesha siasa zisizokuwa na maana na kutoa mataarifa yanaenda dunia nzima kama vile kuna jambo fulani. Ni jambo ambalo halina tija. Bado hajatosha, bado namwekea habari ya kwenda maadili, sio sasa bado, lakini tutafika naye tu huko siku moja. Leo natoa tu kwa Watanzania na watu wote wajue katika hili Zitto ni muongo, na akitaka nimfanyie utafiti wa mengine ya uongo ambayo ameyasema yapo ya kutosha. Badilika, badilika ndugu yangu, mbona mimi sijawahi kukusingizia? Hujisikii vibaya yani kwenye moyo wako, huna Mungu karibu? La pili,
Zaidi ya mazingira ni masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, sera ndio wenyewe wanaisimamia. Sasa nikiangalia hapa katika ukurasa wa 8 wa mswada wetu, clause 5, majukumu au functions za hii mamlaka tunayoenda kuianzisha inaenda kufanya kazi, naona zinashabihiana na katika Wizara ya Muungano na Mazingira.
Sasa sijui hapo structures zinakuwaje au utekelezaji utakuwaje. Vivyo hivyo concern yangu nikijikita katika engo hiyo, clause ya 7 ya mswada huu inaonyesha mfumo wa bodi, na katika kuangalia wale board members sioni representative yoyote akitoka katika wizara hii ya Muungano na Mazingira, ambao wenyewe ndio wameibeba policy ya sera ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni katika ujumla wake, lakini naomba niende sasa katika kipengele kimoja kimoja. Katika kipengele cha 11, clause ya 11 inaongelea kuhusu kumpata Director General wa mamlaka hii. Sasa vigezo vilivyowekwa pale katika kifungu kidogo cha pili A na B vinaongelea kwamba mkurugenzi huyu lazima awe na PhD na mkurugenzi huyu lazima awe na experience ya miaka 10, japo naona amendment imeweka miaka 8. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado hivi vigezo ni vikubwa sana na haviko kiuhalisia. Kwa nini PhD? PhD haiendani na efficiency, ni vigezo viko vingi. Kwa hiyo tusinyime, sawa, hata kama ni PhD ya meteorology haimaanishi kwamba mtu mwenye masters ambaye ana experience na ana skills za uongozi, kwa sababu huyu 100% sio a technical person but ni manager, ni supervisor of. Kwa at least awe na idea ya nini kinaendelea na experience ya 8 years. Ni nani huyu? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa bado na propose hata kwenye amendment yangu kigezo cha PhD kiondoke na awe na experience of at least 5 years. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaenda kwenye clause ya 12 pia, kifungu kidogo cha D inasema majukumu ya huyu director, inasema kwamba moja ya kazi zake katika D inavyosema ni to identify areas in which meteorological instruments may be installed. Sasa mimi ninasema huyu sio mtendaji pase, huyu ni msimamizi wa watendaji, ni msimamizi wa hii mamlaka. Basi kazi yake iwe ni kuensure kwamba installation ya hizo instruments ziko katika targeted areas. Ye haendi field akaanza kuinstall hizo instruments. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa pia naomba nichangie katika clause ya 19. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nimetafakari sana clause hii. Labda watufafanulie watapokuja kutupa mrejesho. Clause 19 vifungu vyote vya 1 na 2 vidogo anasema a person shall not engage in meteorological observation, weather forecasting activities or weather modification activities. Kwa leo hii mimi Sware Semesi siwezi kumwambia fulani kwamba leo kuna dalili ya mvua itanyesha mvua. Mtanifunga kwa sababu hapo unaniambia nimekuwa nimevunja sheria. Na huku maeneo tunayoishi kuna wataalam so forth. Wanaweza akakwambia kwamba mvua zinaweza zikaanza lini, watu wanaanza kulima lini. Sasa so far hatuna structure au miundombinu ya kualert kwamba masika hii itaanza wiki hii au itakuwa hali ya hewa itakuwaje kuwaje. Lakini kama tungekuwa tuna tayari hiyo structure ya kualert wananchi wafanye shughuli zao kama ni za kilimo au mambo ya usafirishaji au shughuli za uvuvi, then unaweza ukabana kwa sababu tayari mna efficiency kwenye hiyo area. Lakini hii clause ilivyokaa kama ilivyokaa, huwezi kunilimit mimi kusema kwamba kesho naweza kunyesha mvua au usinyeshe mvua. Yaani huwezi kunilimit mimi in person kutabiri as long as sijaenda kwenye media na kutangazia taifa kwamba kesho kutatokea mafuriko, kwa sababu sina hiyo authority. Lakini ilivyokaa hii kifungu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kilivyo kina utata mkubwa na mtaleta sintofahamu. Clause ya 28, Mheshimiwa Mwenyekiti, clause ya 28 inaongelea udhibiti au kusimamia maeneo ambayo utafunga zile instruments za hizo ku record weather conditions. Na katika kifungu kidogo cha 3C wanasema kwamba hauna ruhusa ya ku conduct any activities kwenye maeneo ambayo hizo instruments zimefungwa, lakini hamsemi ni muda gani authority itampa mtu ambaye anataka kufanya activity za kucollect data.
Kwa hiyo nafikiri ile kifungu cha 28(3)(c) mnabidi mspecify time baada tu kuiacha inavyosema until such time. Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda kwenye kifungu cha 29. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kifungu hiki cha 29 kinaongelea liability ya board and employees. Sasa hapo kuna utata kwa sababu mmesema kama mtu atainterfere kama ni instrument au atainterfere kwenye eneo la instruments zilizofungwa au atatumia data visivyo, wote kuna liability.